Go, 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 go.
Kama kawaida pale nilivyokujuza kwamba ifikapo na dakika 30 pale tutakuwa tunaingia tuweze kuangalia ni mambo gani ambayo yanakuwa yanajiri kwenye burudani pale. Lazima tuweze kuangalia mambo ambayo yanakuwa yanajiri kwenye burudani. Na kama kawaida leo ningependa tuweze kuingia kule Marekani. Unajua nataka nikutoe kidogo nikupeleke kule Marekani. Tuangalie ni mambo gani ambayo yanakuwa yanajiri kule Marekani. Na kuna story fulani ambayo ndani ya wiki hii imekuwa na trend zaidi hususan kwenye mitandao ya kijamii. Hii basi ni kuweza kumhusisha rapa maarufu wa Marekani ambaye ni ASAP Rocky. Ameweza kuondolewa mashtaka mawili ya kutumia silaha kwa nia ya kushambulia katika kesi iliyomhusisha na tukio la ufyatuaji risasi mwaka wa 2021. Na kwamba hii ni baada ya uamuzi huo kuweza kutangazwa siku ya Jumanne. Msanii huyo aliweza kuruka kwa furaha na kukimbilia mpenzi wake Rihanna ambaye alikuwepo mahakamani. Japo jopo la majaji jijini Los Angeles liliweza kumwachia huru Rocky ambaye jina lake halisi ni Rakim Mayers baada ya takriban saa 3 za mashauriano. Endapo angepatikana na hatia, rapa huyo angeweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 24 jela. Mara tu uamuzi ulipotangazwa, basi Rocky aliweza kuonyesha hisia kali za furaha akitabasamu kwa upana kabla ya kuweza kumkumbatia Rihanna kwa nguvu. Mtoto wa kike Rihanna yule. Ni kwamba katika video ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii iliweza kuonekana kuwa nyota huyo wa muziki kuweza kuficha furaha yake huku Rihanna akionekana kububujikwa na machozi ya faraja. Kesi hiyo iliweza kutokana na madai kwamba Rocky alifyatua risasi wakati wa ugomvi na aliyekuwa rafiki yake Terrell Saprelli ambao mnamo mwaka wa 2021 katika eneo la Hollywood. Hata hivyo basi ni kwamba mashtaka hakuweza kuthibitisha madai hayo bila shaka yote, na hivyo mahakama ikaweza kumwachilia huru. Kwa hivyo uchunguzi pale uliweza kuchunguzwa, lakini baadaye ikaweza kufahamika kwamba mshikaji alikuwa hana makosa. Kwa hivyo sasa Rocky anaweza kuendelea na maisha yake bila hofu ya kifungo, huku mashabiki wake wakiweza kusherehekea uamuzi kama ushindi mkubwa kwake na familia yake. Hizi kesi za wasanii by the way. Kwa sababu nafikia mahali kwamba msanii kuna baadhi ya wasanii wengi ambao wamekuwa wakihusishwa na madawa ya kulevya, wengine wamekuwa wakihusishwa na uhalifu. Kwa hivyo sijui shida iko wapi. Yeah. Shida sijui iko wapi. Kwa hivyo hiyo ndio story ambayo imeweza pale kutrend trend zaidi pale kwenye mitandao ile ya kijamii kuweza kumhusisha mshikaji yule ASAP Rocky ambaye ni rapa mkali zaidi ambaye anafahamika na kufahamika zaidi.